Nimetoka kupiga pasi kweli kweli, si mchezo. Jana nimewapigia shopping, naenda kwanza ndani ya chumba kwanza nikashibe kweli kweli, si mchezo. Alafu nirudi kazini bwana. Okay. Mwanangu, huko ndio ghetto. Kawangware si mchezo. Huko ndio ghetto Kawangware Ungwaro si mchezo. We. Mambo vipi? Bwana samani mnisalimie bwana. Si mchezo. Maana hapa watoto wako hapa si mchezo. Hapa ndio maisha si mchezo. Okay.
Haya msanii.
Mambo vipi?
Poa poa.
Mambo fresh.
Poa poa.
Maana hapa mnatulia kwa raha zenu.
Eh, mnaleti mleti hapa tu.
No problem. Ndio maisha haya. Okay. Ndio nimefika chumbani kwa raha zangu. Hello baby.
Hii mume wangu.
Bwana samani samani sana. Nimefika baby. My black beautiful. Nishafika kwa raha zangu.
Naam.
Alafu nasikia maubao kishenzi.
Naam.
Naomba kanitibu, umepika kitu huko?
Naam, kupika mchele sisi sote hivi jamani.
Ehe. Sisi sote.
Naam.
Okay, kana kwamba mjakula lunch.
Ah, chakula jamani, mtu mwenyewe hajatoka shuleni. Hajatoka shuleni.
Hajatoka shule kumbe.
Naam, hajatoka jamani.
Una problem basi, naomba kanitibu kwanza, narudi kazini bwana.
Naam, acha nirejee jamani.
Narudi kazini. Narudi kazini bwana. Naomba usinipe na sahani bwana, nipe na sufuria mzima mzima. We. Mwanangu hapa kuchoka kuchoka tu. Naomba nipe na sufuria.
Sasa jamani, mume wangu, chakula nini jamani?
Eh? Chakula nini?
Naam.
Nyinyi hamjakula?
Hamchakula jamani, si tumeshamaliza.
Ana katatizo bwana, mimi ndio nimetoka kazini, nyinyi umeshinda huko mchana mzima.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo jamani.
Ala. Mm. Mm. Sasa fanya hivi eh?
Mume wangu jamani.
Mm.
Nasi tutafanya nini?
Nyinyi mtasubiri tu.
Hadi muda gani?
Ngoja kwanza nishibe, alafu taongea my dear. Ah.
Sawa basi.
Nyinyi mnakaa huku. Mnakaa tu, mnakaa tu. Haya mchele kitu gani? Unanipikia kasufuria kagani haka? Hmm? Kagani haka sasa? Msanii mkubwa Afrika. Mwanangu ngoja kwanza. Niingie ndani ya chumba nikampembeleze my baby. Asija akakasirika. Akanipiga baruti. Nikamea mena sembleni. Mm. Ah, sijakula chakula sijui nini. Atajipanga bwana, samani we.
Mama, naam mwanangu. Oh, ndio watoka shuleni naona hivi.
Nahisi njaa, nimetoka shuleni nahisi njaa.
Jamani, baba kwanza chakula chote amekimaliza jamani. Hebu subiri kidogo nimpigie simu. Halo mume wangu. Jamani huku jamani tuwafanyia mtu mwanako ametoka shuleni anahisi njaa jamani.
Bwana ina matatizo bwana, mimi nitakuja kesho bwana.
Warejea saa ngapi? Jamani sasa hivi utahisi njaa jamani. Hebu rejea saa hizi jamani.
Nakuja kesho baby. No problem, nakuja kesho nawaletea shopping.
Mbona tufanye hivi jamani? Jamani watutesa jamani. Mwanako jamani anahisi njaa sasa hivi jamani.
Huyu mtoto
Anahisi kama atakufa jamani.
Sio mtoto kike bwana, mjikaze tu kwa raha zenu.
Jamani mume wangu acha kuwa hivyo jamani. Usiseme hivyo.
Kama mtoto kike mjikaze, mjipange bwana.
Hapana mume wangu. Wajua fanya hivi jamani. Rejea saa hizi utuletee chakula nasi tupike nasi tule tuhisi kama wewe jamani.
Mimi nataka tatizo bwana, mimi nakuja. Naja muda huu nisubiri.
Sawa basi. Mwanangu, sasa nifanye hivi jamani, tuondoke maisha ya babako jamani imenichosha. Wajua jana tangu jana vurugu zimalizia. Unajua hivyo mwanangu. Sasa nafanya hivi, nachukua virago zetu tuende kwetu. Unasikia? Naam mwanangu. Hebu ndio yako. Hebu twende. Nifundishe kidogo hapo. Sasa leo atajua jamani. Tumwachie nyumba jamani akuje shikilia. Twende kwetu jamani. Twende.
Ati mtoto kike ananipigia simu. Oh baby, sijui chakula sijui nini sijui nini, mambo za ajabu ajabu. Mtoto kike, mtoto kike, maisha bomba bomba tu. Akitokea huko aonekana na masharobaro, maisha bomba tu. Alafu sura mbaya kama gari ya beberu mtapata wapi? Watajipanga tu, no problem kwa raha zao bwana. Ala. Ni msanii Afrika, nimetoka kupiga show na mihela kishenzi. Ngoja kwanza niwapata hapa.
Kwanza nimuonyeshe alafu baby nimefika kwa raha zangu. No problem. Haya ndio maisha. Kujiachia. Kujiachia dunia bwana, kujiachia kwa raha zangu. Mtoto kike ananipigia simu. Oh baby. Oh sijui nini, sijui nini, mambo za ajabu. Mtoto kike bwana. Mtoto kike ananisumbua tu. Wala. Huko ndio Kawangware si mchezo. Kawangware Ongwaro si mchezo. Wenye hapa mambo yamekuwa tofauti. Wanatia logo, wameweka logo. Wameweka logo mlangoni. Imekuwa kwake kabisa. Wameniwekea logo. Ana wazimu, ananiwekea logo vipi? Bwana ubili vipi? Mbona ananiwekea logo? Ananiwekea logo eh? Atajua ah eh. Ameniwekea dirisha wazi. Ameniwekea dirisha wazi kana kwamba nataka majambazi wapite humu ndani. Halafu majambazi nipole vitu zangu, nina vitu vya dhamana humu ndani. Ngoja kwanza nimpigie simu. Ana wazimu. Nimpigie simu nione kama anapanga vipi, ana wazimu huyu. Ngoja kwanza. Hello. Vipi bwana, mbona unaniweka logo? Mbona umeweka logo mlangoni bwana? Oh, wapi? Mbona unaweka logo? Una wazimu eh? Umedanganywa na masharobaro eh? Twende twende ole wako eh? Usije ukalia alafu mwanangu yuko wapi? Umeondoka na mwanangu sio? Sasa hivi mimi naja mpaka kwenu nikupiga baruti. Utajua ujui, ndio utajua ndio balaa duniani. Nitalala chooni. Nitalala chooni utajua ujui. Leo nalala chooni, kesho naamkia kwenu. Una wazimu. Si mchezo. Mama akaniwekea logo ndani ya nyumba. Mama ameniwekea logo ndani ya nyumba, huku ndio chooni Kawangware, si mchezo. Mimi naingia kuishi huko kwa raha zangu. Hii, ameniwekea logo, wana wazimu. Hapa ndio nyumbani sasa kwa raha zangu. Hapa ndio nyumbani. Huku ndio natulia sasa kwa raha zangu. No problem. Hapa ndio nyumbani. Hapa sawa eh?